Mshikamano na namna ambavyo wachezaji walijituma kwa asilimia kubwa na kuitumia changamoto ya Simba Queens ambayo ilijionyesha wazi kabisa katika kipindi cha kwanza. Kabla hata mwalimu, namzungumza Musa Hassan Mgosi, kocha msaidizi, kushirikiana na kocha mkuu kufanya mabadiliko ya haraka kuingiza takriban wachezaji wanne watano baada ya kuona Yanga Princess wameitawala mchezo kwa kiwango kikubwa. Walikuwa wanafika mara nyingi sana langoni kwa upande wa Simba Queens walikuwa na utawala mchezo eneo la katikati, zile battle za 1v1 walikuwa wanazishinda moja kwa moja. Changamoto za Simba Queens zikawa faida kwa upande wa Yanga Princess, na hata bao ambalo limefungwa na Palanjo lilifungwa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ile mabadiliko ya Simba Queens yakaja kuonekana kipindi cha pili, lakini ilikuwa too late kwa sababu tayari confidence level kwa upande wa Yanga Princess ilishapanda. Jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza ushirikiano ndani ya uwanja ikawapa nguvu hata kwa hao wachezaji ambao wameingia, wakaonekana kwamba wanapaswa kwanza wapate muda ili waweze kupata maelewano ili waweze kudominate mchezo. Kwa hiyo Edna Lema nimpongeze kwa sababu ameweza kwanza kupandisha level ya kujiamini kwa upande wa wachezaji wake. Ukitazama hata katika dakika zikiwa zinaendelea, mapumziko fulani ile ya kunywa maji, water break, alikuwa na waita wachezaji wake na kumshika mmoja mmoja kichwani kwa kumhamasisha kwamba huu mchezo tunaenda kushinda, kwa sababu tayari walikuwa wanaongoza.
Water break.
Goli la Shikangwa wamesawazisha dakika ya 89 90. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya Yanga Princess, na amekuwa ni kocha ambaye mara ya mwisho ameondoka alifunga Simba Queens.